SIMAMIA TV na Kwizera FM Radio. Tuko na wakina dada hapa wanaendelea na kazi ya kufua. Jamani, habarini?
Njema za saizi.
Safi, unaitwa dada nani?
Naitwa Dada Justa John.
Ehe, shughuli yako hapa?
Nafua nguo za madereva hapa.
Ehe. Wewe ni mwenyeji wa wapi?
Wa Bukoba, wilaya ya Muleba.
Ehe, tuko na dada mwingine hapa. Dada, habari?
Safi.
Unaitwa dada nani?
Naongea na Aida Sostenes Bati.
Ehe. Vipi lakini kuna watu wamesema mmekuwa mkisumbuliwa sana na madereva. Ni kweli hilo?
Wanatusumbuaje kivipi yani?
Eh?
Wanatusumbua kivipi?
Yaani mtu anakuomba umfulie nguo anakuwa anaomba na vingine.
Hayo ni maelewano.
Wanaomba tu, wewe ukikubali mwenyewe unaenda, usipokubali unaacha.
Ni kwako ni kero ama sio kero?
Ni kama kero.
Inaweza ikawa kero kama hujakubali.
Mm.
Lakini kama umelizia mwenyewe sio kero.
Okay.
Na walazimishi mtu. Ni kuomba tu, kama ombi mtu anakuja naomba, kama ukikubali fresh. Kama ukikataa poa, lakini sio kwamba wanalazimisha wala anavuta mtu wala anakulazimisha twende wapi wala anakulazimisha kukupa kipato cha pesa kisa utembee naye. Hayo hayapo, ni maelewano tu wewe na yeye.
Wewe kwa siku anakuombaga madereva wangapi?
Jamani, hiyo ni changamoto ambayo tunayo hapa, kama ni changamoto.
Mm.
Lakini kwa siku ukikadiria kama watu 10, kama watu 7, lakini utakubali utakataa maamuzi yako. Lakini licha ukikubali huwezi kuwakubalia wote.
Mm.
Utamkubalia mmoja, umemaliza hiyo siku imeisha. Lakini kama utakataa ni msimamo wako.
Mm. Wewe unaitwa dada nani? Eh? Chosi.
Mimi naitwa Dada Beti.
Dada Beti. Hongera kwa kuchapa kazi.
Asante.
Wamekuwa kilalamika huko kwamba madereva wamekuwa wakiwasumbua sana. Vipi wewe hawajai kukusumbua?
Mimi sawa walinisumbua lakini hawakunifanikisha kwa kujilinda kwangu.
Mm. Ulijilindaje kwa wewe ili na watu wengine ambao wanaona hapa kwenye vituo vingine nao waweze kujilinda?
Niliwakataa.
Mm. Kwa siku waga na kusumbua wangapi?
Wanaweza kusumbua hata watano, ila kama wewe binadamu unaweza ukawakatalia, kama wewe ukiamua kukubali ni wewe, lakini maamuzi ni ya kwangu.
Mm. Mm.
Lazima niwakatalie.
Ukiwakatalia wanakuletea kweli kazi ya kufua?
Anaweza akaja kama leo, akanipa nguo, akaniambia mambo kama hayo.
Mm.
Nikimkatalia kesho akirudi, ananinyima nguo anampa mwingine. Lakini mimi kuja kufanya kitu kama hicho, bora aninyime nguo, lakini sio niende kutembea naye eti kisa awe mteja wangu. Haiwezekani.
Na kuna watu ambao wanafanya hivyo kutembea na madereva ili wateja wao.
Kuna wengine wanaofanya hivi ili ya kutembea na madereva ili waendelee kupata kazi. Mi kwangu hamna, siwezi.
Kisaikolojia inakuathiri kivyovyote vile.
Unaweza ukapatwa na maradhi usiyotarajia.
Okay. Una nini hasa cha kuambia sasa mabinti wenzako?
Na washauri wajilinde, sio kila wanayemuona wanalala naye.
Mm.
Inatakiwa wajilinde, wasije wakananilii, wasije wakaona hela wakatamaa, hela hizi zinapita.
Mm.
Aidha wajilinde na maradhi kama virusi vya ukimwi na maradhi mengine.
Nguo za ndani nyewe kufua, tumeona hapa mmekuwa mkianika nguo za ndani. Vipi?
Na nguo za ndani wanatupa kufua kwa mikono.
Mnatumia nini kujilinda? Hamtumii gloves?
Hatuna.
Tuko na dada hapa yeye yuko bize, unaanika nguo. Hizi nguo za dereva nani?
Simfahamu.
Amekupa.
Amenipa ndio.
Mbona wewe unaonekana kama mdogo mdogo, unasoma shule?
Hapana.
Ulishamaliza shule.
Ndio.
Unaitwa nani?
Naitwa Lucy.
Unaitwa Lucy. Ah, Lucy, wewe nguo moja unafua kwa shilingi ngapi?
Shilingi 500.
Shilingi 500. Ah, wenzako wamelalamika sana, nasikia madereva wanawasumbua sana. Eh? Ikoje?
Ndiyo, natusumbua lakini inatokana na maamuzi yako.
Wewe pia waga unasumbuliwa?
Sana.
Niambie, kwa siku unasumbuliwa na madereva wangapi?
Ni kama wote tu.
Kama wote tu. Unawaambiaje?
Sitaki.
Eh?
Hapana.
Hauogopi ukisha wakatalia kwamba watakuja watakunyang'anya nguo?
Hapana, maamuzi ni ya kwake. Akikataa kukupa nguo, atampa mwingine.
Kipi hasa kinakufanya uwe na msimamo wa kuwakataa madereva? Umeolewa ama
Sijaolewa.
umeokoka?
Ama kuna kingine zaidi?
Aa, sijaolewa, lakini msimamo wangu tu ni mmoja. Hapo wanatoka huku wanakuja hapa kila kona, hatufahamu wametoka wapi au wana magonjwa gani. Ni kujilinda tu.